الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, tulianza katika vikao kadhaa vilivyopita kuizungumzia al-isti'adha, na jana tukagusia maana al-isti'adha, na leo biidhnillah ta'ala tutagusia pengine masala mawili kisha tufunge kikao. Na kwanza, hal al-isti'adhatu fi kulli rak'ah, je, isti'adha kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim ni katika kisomo cha kila rak'a ya sala au yatosheleza rakaa moja ya kwanza? Qala al-allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, اختلف العلماء رحمهم الله هل يستعيذ في كل ركعة أم في الركعة الأولى فقط. ومختلفيانا wanawavyuoni, na hapa hatuzungumzii suala la hukumu ya isti'adha, tushaizungumzia huko nyuma. Wa isti'adha tukaenda kwa kaul kuwa ni wajiba kwa yule mwenye kusoma Qur'an ndani ya sala na nje ya sala, ingawa kauli ya jumhur ulama wamekwenda kuwa ni mustahab. Lakini hapa tuzungumzia suala ile isti'adha itakuwa ni wajibu katika rakaa ya kwanza peke yake ama kila rakaa itakuwa ni wajibu kuleta isti'adha. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wamekhtalifiana wanawavyuoni, je, isti'adha ni katika kila rakaa ama katika rakaa ya kwanza peke yake? Binaan ala alqira'ati fi as-salati, hal hiya qira'a wahida am likulli rak'atin qira'a munfarida? Na hili swala wamekhtalifiana wanawavyuoni kwa kujengea kuwa je, kisomo katika Qur'an ni kimoja, bimaana kuanzia rakaa ya kwanza mpaka ya mwisho yahesabika ni kisomo kimoja, au kila rakaa ina kisomo chake? Sasa kwa wale ambao watasema kuwa kisomo ni kimoja, itakuwa isti'adha ni katika rakaa ya kwanza peke yake, sababu ile moja itakayoleta isti'adha itatosheleza qiraa chote. Na kwa wale ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa kila rakaa kisomo chake ni tofauti, itakuwa hapa isti'adha ni katika kila nini, kila rakaa, kabla ya kuanza na isti'adha. Na hii ni kauli katika aqwali za wanawavyuoni. ونصر هذا القول الإمام الألباني رحمه الله تعالى من المعاصرين. Katika muasirin الشيخ الألباني رحمة الله عليه akamrudi Sayyid Sabiq katika kitabu chake Fiqh Sunna. Al-Imam Al-Albani akaandika Tamamul Minna fi at-Ta'liq ala Fiqh Sunna. Katika yale makosa aliyomkosoa Sayyid Sabiq rahimahullah ni katika suala hili kuwa isti'adha iko katika kila rakaa. Hii ni kauli Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi min al-muasirin.
Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala sema والجواب الذي يظهر لي أن قراءة الصلاة واحدة. Sheikh Ibn Uthaymeen akaenda kwa kauli ya kuwa kinachodhihirika kwangu mimi ni kuwa katika swala qiraa ni kimoja, alqiraa wahida. Fatakunu listi'adhatu fi awwal rak'atin, kwa hivyo isti'adha itakuwa ni katika rak'a ya kwanza, illa idha hadatha ma yujibu listi'adha, isipokuwa kukitokea kile ambacho kitakuwajibisha wewe kuleta isti'adha. Kama law infataha alayhi bab wasawis, kama kwa mfano ikafunguka milango ya wasiwasi, akawa katika swala yake fikra yake enda huku enda kule, yatoka katika swala. Sheikh Ibn Uthaymeen asema fa inna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam amara al-insana idha infataha alayhi babu wasawis au babu al-wasawis an yatfula an yasarihi thalathan wa yasta'idhu billahi minash shaitani rajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza ikiwa mja amesimama katika swala kisha akaona kuwa katika swala yake ile akili yake haiko kwenye swala, mara zamjia fikra hizi fikra zile, kiufupi milango ya wasiwasi imefunguliwa kwake. Katika hali kama hii atapuliza upande wake wa kushoto mara tatu, kisha alete isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Faqad rawa Muslim anna Uthman ibn Abi al-As ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, Uthman ibn Abi al-As sahaba alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qira'ati yulabbisuha alayya, shetani ameingia baina yangu na sala yangu na kisomo changu, anikanganya katika swala yangu, na swali sijielewi, nasoma sijielewi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaka shaytanun yuqalu lahu Khanzab, huyo ni shetani ajulikana kwa jina la Khanzab. Fa idha ahsastahu fata'awadh billahi minhu, ikiwa wamhisi amehudhuria shetani huyu katika swala yako, basi jilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana naye. Watful ala yasarika thalathan, na upulize. Tafl sio kutema mate kwenyewe, ni kule kupuliza na kama mfano wa kutoa mate kidogo upande wa kushoto mara tatu, kisha ulete a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huyu sahaba sema fafa'altu dhalika faadhhaba Allahu anni ma kuntu ajid, au kama qala radiyallahu anhu, nikafanya huo wasia alionihusia Mtume sallam na Allah akaniondolea kile ambacho ilikuwa na hisi katika swala yangu. Na hapa kuna umuhimu wa kusoma sunna, kuna umuhimu wa kuijua sunna ya Mtume sallam, kwa sababu huweza kufanya hivyo mtu akafikiria yeye ampagawa, wamtemea mate, wamsomea na ruqya katika swala. Ukageuka wewe ukawa wapuliza mara tatu, sema a'udhu billahi minash rajim. Usishangae kwa asijua sunna akashtuka, ah, kwani mimi shetani bwana, ama labda ninamfanyia nini huyu? Wewe ukimuona mtu yafanya hivyo, fahamu kuwa yafanya nini, yuondoa, yumuomba Allah amuondolee ule wasiwasi ambao wamjilia katika nini, katika swala yake. Hii ni sunna. Ashahid Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi kuleta hii hadithi ni kuwa isti'adha yeye anavyokwenda kuwa ni katika rakaa ya kwanza, isipokuwa kukija jambo katikati ambalo la kupelekea wewe kuleta isti'adha, ndio utaleta. Akatoa hii hadithi. Kwa hivyo ikiwa ataleta mtu isti'adha kwa hukumu ya kuwa ni wajibu, ataileta katika rakaa Ya kwanza. Ingawa yushra'u al-isti'adha fi kulli rak'atin, al-amru fihi wasi', yani bimaana mtu aweza kuleta isti'adha katika kila rakaa. Yawezekana mtu kuleta isti'adha katika kila rakaa kama tulivyotaja kuwa baadhi ya wanaoviona wamekwenda kuwa katika kila rakaa. Na hii yaingia katika umum qauli Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Na ile unaotaka kuisoma pale nini? Ni Qur'an. Wa in kana alwujub fi ar-rak'ati al-ula faqat wallahu a'lam. Ingawa ule wajibu sasa kwa kauli hii utaangukia katika rakaa ya kwanza peke yake, ama zilizobakia itakuwa kuleta la ba'sa bihi, wallahu ta'ala a'lam. Kwa kauli ya wale waliokwenda kuwa ni katika kila rakaa, ni kuwa ule wajibu utabakia katika nini? Kila rakaa, kuwa ni wajibu kuleta alisti'adha. Na hii ni kauli katika aqwal za wanaovyuoni. Masala ambayo tutamalizia kama nilivyotaja leo sitorefusha ni sigha alisti'adha, sigha na namna ya mtu kuleta isti'adha kama zilivyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam ama zilivyothubutu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaykum salam. Waradat alisti'adhatu ala iddati siyagh, isti'adha imekuja katika sigha na namna mbalimbali. Ala nahwi tali, kama ifuatavyo. Ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, na hii yatoka katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fasta'idh billahi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ipo katika aya wazi. Aina ya pili, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Hii pia ni katika sigha ambayo yaletwa katika isti'adha. Fasta'idh billahi innahu huwa as-sami'u al-alim, a'udhu billahi as-sami' al-alim minash shaitani rrajim. Kadhalika a'udhu billahi as-sami' al-alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Hii pia imethubutu katika hadith wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Na hii ni isti'adha ambayo wengi katika watu leo wameisahau. Kwa hivyo inahitajika iwe itafundishwa kwa watu ili wapate kujua kuwa hii pia imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naweza kurejelea katika sifa sala ya al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala, pale ametaja hizi sigha, pamoja na dalili. Waweza kurejelea pale inshallah na utapata na dalili zake. Masala ambayo yafuata tutakayoyasoma biidhnillah ta'ala katika darsa ya kesho ni hukumu ya kujahirisha a'udhu billah, yani kusoma kwa kupaza sauti a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kusoma sura al-Fatiha. Je, hukumu yake ni nini? Na alisti'adha yatakana iseme kwa siri ama yajuzu kuisoma kwa sauti? Na masala ya mwisho, makanatul isti'adha, ni sehemu gani huletwa isti'adha katika swala? Na baada ya masala haya mawili tutakuwa tumemalizana na isti'adha insha Allah taala, ambao ndio masala ya kwanza aliyotaja Sheikh Al-Albani. Kisha anafuata thumma yaqulu sirran fil jahriya was-sirriya bismillahir rahmanir rahim. Tazungumzia masaili yanayofungamana na bismillah, yani katika swala. Je, kuna mengi ambayo yafungamana na bismillah tutakuja kuyazungumza biidhnillah taala, ni katika suratul Fatiha au la, yatakikana au yajuzu kuisoma kwa siri au kwa sauti na mengineo. Haya tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam biahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.